Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa taarifa kuwa kamati yako imejadili na kupitisha bajeti iliyomo na fungu namba 2 kama ulivyoomba.
Asante wajumbe, mafungu yote yamepitishwa. Mheshimiwa Waziri, tukushukuru pamoja na wajumbe wote tulioambatana nao. Sasa kamati inatamka rasmi kwamba mafungu hayo yamepitishwa kwenye kamati yakisubiri hatua inayofuata. Na sisi tunatumaini bajeti hii italenga sana kuleta tabasamu kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunaomba muendelee kuwa na imani kwamba ni safari bado inaendelea. Bado kuna vikao kadha na wakadha ili iweze kukamilika, lakini bado kuna mijadala mingi bungeni kuhusiana na bajeti hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, pale ambapo mnaona kuna taarifa ya ziada ambayo inaweza ikasaidia kamati kuendelea kudefend bajeti, basi msisite kutufahamisha, kwa sababu bajeti hii leo imebadilika, imetoka kwenu sasa imerudi kwa kamati, inaanza kuiona. Kwa hiyo lazima idefend mpaka kuhakikisha kwamba kila ambacho tuliamini tumekipitisha kwa weledi mkubwa kinaenda kudefendiwa kwa wenzetu, wabunge wenzetu mbele ya bunge ili iweze kupitishwa. Kwa hiyo tuwasihi sana kwamba bado safari ipo, tunaendelea kuomba ushirikiano wenu. Lakini yale mengine ambayo tumeshauri, kwa sababu bado ni process, jaribu kuangalia mengine ambayo za kuaccommodate kwenye bajeti hii ili yaweze kuanza kufanya kazi wakati ni sasa.
Na tuwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tutaenda kuisimamia bajeti hii ili iweze kuleta tabasamu kwa Watanzania wenzetu pamoja na sisi pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana, ninaishukuru sana kamati. Naomba muendelee kutuguide mahali mnapoona tunakwenda ndivyo sivyo, tuambieni ili tusiharibikiwe. Nawashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante.